Aliyekuwa mbunge wa Laikipia Mashariki Anthony Kimaru anakabiliwa na mashtaka matano ya wizi wa ardhi katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi. Mwanasiasa huyo wa zamani ambaye sio mara ya kwanza kujipata akijibu mashtaka ya utapeli anadaiwa kutumia njia za mkato kubadilisha stakabadhi za ardhi yenye thamani ya shilingi milioni 18.5 mjini Nanyuki. Hassan Mugambi sasa anaarifu.
If it may please Your Honor this morning.
Mwanasiasa kizimbani kwa mashtaka ya utapeli. Aliyekuwa mbunge wa Laikipia Magharibi Anthony Mutahi Kimaru hii leo aliwasilishwa mbele ya hakimu mkuu Martha Mutuku ambaye alikanusha mashtaka matano ya wizi wa ardhi katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.
Of the said parcel of land by falsely pretending that it had been lawfully transferred to you by the said executors, and this a fact you knew to be false. Is it true or not true?
Not true, Your Honor.
Kimaru alidaiwa kufika katika makao makuu ya Wizara ya Ardhi Agosti mwaka 2016 alipoiba stakabadhi za kipande cha ardhi kilichoko mjini Nanyuki na kubadilisha jina la mmiliki kinyume cha sheria. Kipande hicho kinamilikiwa na George Odinga na David Morton Silverstein ambao ni warithi wa Mwingereza Livia Trench aliyeaga dunia. Kimaru pia alikabiliwa na shtaka la kuwa na mkataba ghushi wa mauzo ya shamba kinyume cha sheria ya kipande kingine tena cha ardhi mjini Nanyuki mnamo mwaka 2009 kupitia wakili wake Mwangi Kariuki. Mbunge huyo wa zamani ambaye sio mara ya kwanza anakabiliwa na madai ya utapeli wa ardhi pia anadaiwa kumhadaa naibu msajili wa mahakama ya Nyeri. Hakimu mkuu Martha Mutuku alimwachilia kwa dhamana ya shilingi 300,000 au bondi ya shilingi milioni 1. Kesi hiyo itatajwa tena Januari 28. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.